Showbiz.
Hello everybody my people, popote pale ambapo unaangalia Showbiz time yetu hii hapa, tunajuzana story kibao ambazo zinahusu burudani moja kamili. Daily tunakutana kupitia Zamaradi TV Monday to Friday, story kibao, chimbo lako ndio linakuwa hili hapa. Mimi ni Saleh Class behind the camera, kama Kaiz Wonder Kid huaga anasababisha kila kitu kinakuwa kipo kwenye mstari, na tunaanzaga nyumbani always kila siku, na leo tuko na mwanadada anayefahamika kwa jina la Tiffany Stone, ndo anapatikana kule Instagram, lakini huyu ni mke halali wa msanii wa filamu nchini Tanzania, namzungumzia Gabo Zigamba. Sasa siku ya jana maeneo ya Masaki katika ukumbi wa The Dome pale waliweza kufanya sherehe yao ya kusherehekea miaka 5 ya ndoa, na mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria siku hiyo ya jana pale kushow love, kufurahi nao, kucheka nao, na ndani yake kwenye sherehe bana kulifanyika mambo mengi sana. Watu walipewa vyeti baada ya kuhitimu mafunzo ya urembo kutoka kwenye chuo cha huyo bibi Tiffany ambaye ndiyo mke wa Gabo Zigamba, lakini pia ni siku yake ya birthday ambapo alisherehekea miaka yake 29, lakini pia walisherehekea pia miaka 3 ya ndoa yeye na Gabo Zigamba. Sasa tulipata bahati ya kupiga naye story na kuzungumza naye mambo yote ambayo yalihusu siku yao hiyo ya jana ambayo waliipa jina la 5 anniversary, yani miaka 5 ya ndoa. Sasa Tiffany huyu hapa tunapiga naye story na ametuelezea kila kitu kuhusiana na siku yao kubwa hiyo ya jana ambayo ilifanyika huko Masaki.
Showbiz.
Leo tulikuwa tunatimiza miaka 5 ya Tiffany Stores. Leo pia tulikuwa tunatimiza miaka 3 ya ndoa. Kwa hiyo yani tumechanganya mambo moraa tu.
Lakini pia tunasherehekea birthday yako.
Yes, na birthday yangu pia.
Hebu niambie kwa yule ambaye haelewi kitu chochote kuhusu Tiffany Store, ni nini kule kipo mpaka tunasherehekea?
Tiffany Store nimeamua kufanya give, yani nimeamua kutoa kwa wanawake wenzangu ambao hawajiwezi wapate elimu ya jinsi ya kufanya makeup, kwa sababu soko la makeup ni kubwa sasa hivi, shughuli ni nyingi, ili waweze kujiajiri. Ndio maana leo tumekutana hapa na nina wanafunzi ambao wamegraduate leo, ina maana nimeshawatoa sasa waende kujitegemea, namshukuru Mungu.
Eti, na tukizungumzia miaka 3 ya ndoa una kipi cha kuzungumza?
Yes. Mimi na enjoy.
Una enjoy.
Ndoa tamu.
Una kipi cha kumwambia mume wako ambaye uko naye mpaka leo mnasherehekea pamoja?
Yeye ni pumzi yangu aise.
Eti.
Nampenda sana.
Sawa. Na tunasherehekea birthday yako. Labda ni miaka mingapi tunasherehekea leo?
Leo nimezaliwa ya 94, sasa nadhani 29 hivi. 29, yeah.
Okay.
Yes.
Labda kuna nani ambaye leo ulitamani umuone lakini hakuja maybe?
Baba yangu, mama yangu, babangu anaumwa kwa baba, mama yuko anamuuguza. Natamani sana wangekuwepo leo.
Sawa. Nikikupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki zenu, umuelezee mume wako kwa sababu leo ni siku yenu ya ndoa. Unamzungumziaje Gabo mume wako?
Mwanaume mrahimu, hana kelele, ni mrahisi kuishi naye. Wanawake tuwapenda waume zetu, watatupenda pia.
Labda tunavyomuona Gabo vile kwenye kuigiza kwake, yani vile alivyo mkali mkali, inawezekana watu wanadhani hata huko yuko hivyo hivyo. Ni kweli?
Hapana, mume wangu mrahimu sana, hana neno.
Eti, Mwambie neno mmoja mume wako.
Nampenda sana, asante.
Showbiz.
Of course tumemsikia Tiffany mke halali wa Gabo Zigamba akiwa anazungumzia furaha yake kwenye siku ile ya jana ambapo walisherehekea pale miaka 5 na ndani yake kulikuwa na mambo mengi kama ambavyo tumemsikia, lakini pia ametoa sifa nyingi kwa mume wake Gabo Zigamba. Bado tunaendelea kujuzana story kibao. Always unaambiwa bwana, penzi ni kikohozi, kulificha huwezi, na hii hapa imemtokea dada yetu Hamisa Mobetto. Kwa sasa ametuonesha rasmi mpenzi wake, ingawa bado sura hatujaifahamu, lakini before ya kutuonesha mpenzi wake, Hamisa ameonekana ni msanii sasa hivi ambaye yuko Bongo, anakula good time, miongoni mwa wale wasanii wa kike ambao wanapatikana hapa nchini kwetu ama tumebarikiwa, ambapo tumeona bata lake si la mchezo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametupostia akiwa na marafiki zake wa karibu na ndugu zake wakiwa hapo kwenye private jet wakiwa wana enjoy maisha. Lakini mara baada, kama ambavyo tumeona kwenye video, anashuka kwenye private jet anaenda kwenye gari jipya na la thamani zaidi aina ya Range Rover. Hebu tuangalie hii video ambayo tunamuona Hamisa akiwa anakula bata kwenye private jet, then anashuka kwenda kwenye gari lake jipya ambalo sasa kama ambavyo tumemuona Hamisa wakiwa anakula good time kwenye private jet na akashuka kwenda kwenye gari lake jipya ambalo amejizawadia, na hilo gari kama ambavyo umeliona linafahamika kwa jina la Range Rover Velar, na kwa haraka haraka baada ya kuangalia mtandaoni hilo gari kwa kule kwao kabla ya kufika Tanzania na mambo ya ushuru na mambo mengine, ni linauzwa dola 80,000 na kitu huko.
Showbiz.
Sasa hii ni takriban milioni 155 mpaka milioni 200, ambapo kwa kule kwao yani Kulinunua tu kule kwao jipya kabla ya kulifanyia process yoyote kuja nyumbani na mambo mengine. Kwa mpaka kufika Tanzania litakuwa linazidi milioni 200 nao huko mbele. Na hii hapa itakuwa ni gari ya gharama zaidi Hamisa kuweza kuimiliki kwa sasa. Lakini before ya hapo tunafahamu pia Hamisa alikuwa anamiliki gari pia aina ya Range ambayo ilikuwa na rangi nyeupe, na hapa katikati baadhi ya watu kwenye mitandao pia waliweza kumwambia Hamisa sijui abadilishe gari, gari imechoka na vitu kama hivyo. Sasa hatimaye Hamisa ameweza kutupostia gari lake jipya na kutuambia kwamba amelinunua kwa kazi zake. Lakini pia tukiangalia Hamisa tumeona ni mtu fulani ambaye amekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali, lakini pia anaonekana pia kuwa na shughuli zake mbalimbali. So far kama aliweza kumeki kujichanga, anaweza kumiliki gari aina hiyo.
Showbiz.
Sasa pamoja na kuona gari hiyo aina ya Range Rover Velar ya Hamisa Mobetto, pia penzi ni kikohozi kama ambavyo nilikujuza, basi akaamua sasa kutuambia ama kutujulisha kwamba yuko in love, amechanganyikiwa, yuko na baby mpya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Hamisa alianza kutufanyia mitego fulani hivi, then baadaye akatuonyesha baby wake, ingawa mpaka sasa sura hatujaifahamu ni nani. Tuangalie video ambayo itakuwa inamuonyesha Hamisa akiwa na baby wake ukiwa unakula good time.
Showbiz.
Hey baby, I'm just sending you a little message. Hey baby, I'm just sending you a little message. Hey baby, I'm just sending you a little message. Hey baby, I'm just sending you a little message. Hey baby, I'm just
Showbiz.
Sasa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Hamisa ameandika ishara ya maneno ambayo tulikuwa tunaona kabisa kwamba hapo kuna mapenzi kati yao. I miss my man so much, yani kwamba alimfuata huko alipo na amekuwa amemisi sana. Then akaposti hizo picha akiwa hapo ameshikana mikono na kuandika maneno, to this man right here, I love you beyond word and I hope you will always feel that even when I'm not around to tell you so. Akaweka emoji za kopa hapo na ishara za mapenzi ambavyo kama tumekuwa tukiona. Lakini pia akamalizia na caption hii hapa, ndugu yenu nimefikiwa aki nyie mapenzi alu walete ndugu wa mwali. Lakini pia Hamisa akawa tena anatupostia mpenzi wake na kuandika caption kwenye selfie moja ambayo alikuwa amekaa, my man, my man, my man, akamaliza na emoji zake za kopa. Sasa hizi ni ishara tosha ya kuwa Hamisa sasa yuko in love na huyo jamaa ambaye anaonekana kwenye hizo video, huku ikiwa bado haijafahamika sura yake halisi ni nani.
Showbiz.
Na mimi natamani kuona sura halisi ya mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto. Sasa tuendelee kusubiria, tuvute subira. Tunakutana na story ya mkali kutoka WCB na mzungumzia Lava Lava. Usiku wa kuamkia leo kupitia peji mbalimbali na social media huko nchini Kenya imekuwa ikitrend video clip ambayo inamuonesha Lava Lava akiwa na mwanadada mwana mitandao anayefahamika kwa jina la Shakira huko nchini Kenya, wakiwa wako kitandani kimahaba. Na hii inaonyesha kwamba hawa watu inawezekana walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi kwa sababu ya video ambazo zinaonekana Lava Lava amelala kitandani amejiachia, ni kwamba anamwamini mtu ambaye alikuwa yupo naye kwenye mahusiano. Hebu tuangalie hii video clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii Kenya, lakini pia sasa hivi Tanzania, ikiwa inaonyesha wawili hawa wakiwa kwenye mahaba mazito.
Showbiz. Showbiz.
Sasa baada ya kusambaa kwa video hiyo ambayo inamuonyesha Lava Lava akiwa na mwanadada Shakira, sasa mwanadada Shakira ameibuka na kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story na kuandika kwamba amekanusha kuhusika na usambazaji wa video yake akiwa kitandani na msanii wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Lava Lava. Shakira ameandika kuwa video hiyo inayosambaa mtandaoni nikiwa mimi na mtu aliyetajwa kwenye video hiyo, ningependa ijulikane nimeshangaa kuona video hiyo, kwani hii Ilichukuliwa miaka 2 iliyopita na simu ya mtu mwingine ambaye sijazungumza au kumuona kwa zaidi ya mwaka mmoja. Sitajibu maswali yoyote kuhusu video hii kwa sasa kwa kuwa sitawajibika kwa video hii kusambaza au kuwa na ushirikiano wowote na mtu wa tatu anayehusika.
Showbiz.
Kitu ambacho amekizungumza Shakira ni kwamba yeye hakuhusika kwenye kurekodi hiyo video. Anamaanisha kwamba hiyo video ilirekodiwa na mtu mwingine, mtu wa tatu, ambaye huyo mtu wa tatu kwa sasa ni takriban mwaka mmoja hajaonana naye wala hajazungumza naye kitu chochote. So far hajui ni nini ambacho kimeendelea. Lakini pia kuhusu video amekiri kwamba ni video ambayo ni yeye akiwa na Lavalava, lakini ni video ambayo imepita miaka 2 iliyopita. Sasa tuendelee kusubiria kuna nini ambacho kitaendelea kuhusiana na hiki ambacho tumekiona. Maybe Lavalava atatoa tamko lolote ama huyo ambaye amerekodi video atapatikana. Tutakuja kujuzana kupitia Showbiz ya Zamaradi TV. Lakini pia tumeona mambo kama haya ya kurekodiana video yamekuwa yakiendelea kuenda kasi zaidi kwenye mitandao. Of course sio kitu kipya ama sio kitu kigeni kwenye mambo yetu haya ya mitandao. Tumeona pia Diamond Platnumz aliwahi pia kurekodiwa na Hamisa, lakini pia tumewahi kuona kwa baadhi ya wasanii kama kina Menina, tumewahi pia kuona kwa baadhi ya wasanii mbalimbali, hata Billnass pia na Nandy zilishawahi kutokea vitu kama hivi. Sasa tunatakiwa tujue kwamba sehemu ya faragha ni sehemu ya kuheshimiana, sehemu ambayo wawili wanatakiwa wawepo kujadili ama kudiskasi maneno ambayo yako hapo, na simu sio vitu vyema. Lakini pia kwa Shakira unaweza ukajiuliza mtu watatu alifuata nini kwenye sehemu ambao wawili wako chumbani? Basi yote kwa yote tutakuja kufahamu kupitia Showbiz ya Zamaradi TV. Lakini pia tunakutana na mwanadada Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, ambaye amechukizwa na kitendo cha baadhi ya watu ama baadhi ya mtu ambaye ameweza kuchukua picha ya mtu mwingine ambaye ana ujauzito na kuunganisha kichwa cha Wema Sepetu, kwamba imeashiria kwamba Wema Sepetu ni mjamzito na yuko njiani kujifungua kwa jinsi ambavyo tunaona zile picha ambazo zimepigwa ni kama mtu ambaye amejifungua ama yuko njiani kujifungua kwa sababu ameonekana ameshika tumbo hivi na vitu kama hizi. Tuangalie hizi baadhi ya picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Wema Sepetu na hali hiyo ya ujauzito.
Showbiz.
Sasa Wema alikuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe ambao utakuchoma kama utapata time ya kusoma. Na alichokiandika Wema, aliandika, aliyetengeneza hii kajua kuniliza, ila hata mawazo huumba, right? It's the thought that counts. Jamani, naulizwa sana na watu kama ni mjamzito. Jibu ni hapana wapenzi, ila tuzidi kuomba insha Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, mekuita mara tatu. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemuumiza sana Wema Sepetu kutokana na kile watu ambacho wamekitengeneza, na katika hali ya kawaida kibinadamu, kama utavaa viatu vya Wema basi utajua na utafahamu ni kwa jinsi gani Wema ameweza kuumizwa na hiki. Lakini pia baadhi ya mastaa wamepita pale kwenye peji yake, na nimemuona hapa Sengo Matilda, Welu Sengo, na kuandika kwa comment yake, inshallah kwa uwezo wa Allah love. Lakini pia Jokate amepita na kuweka amin chimame Wema Sepetu. Aunty Ezekiel akaweka kopa, Juma Lokole Mungu atakupa baby, ni swala la muda tu. Lakini pia Mwijaku naye inshallah uje nikufanyie dua aliandika. Raisi pia naye alipita pale na kuandika. Lakini pia Malkia Karen tena utadeka wewe. Hivyo ndio vitu ambavyo. Lakini pia Maimasa, one day yes toto utabeba mtoto wako kwa mikono miwili, tuseme amen.
Showbiz.
Hakuna asiyefahamu kwamba ni kwa muda sana Wema Sepetu anatamani kuitwa mama, kupata ujauzito, lakini ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, bado time haijafika. Lakini kubwa zaidi tuendelee kumwombea ili aweze kubarikiwa na yeye mtoto. Lakini kwa wale ambao wametengeneza vitu kama hizi kibinadamu, tukiungwana hazifai, kwa sababu unakuwa unamtonesha ama kumuumiza machungu mtu ambaye anatamani kitu kwa muda mrefu. Lakini kwa lugha rahisi tunaweza tukasema kama wamemkejeli. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa wale ambao wameweza kufanya kitu kama hichi, tunakemea, yani tuache kabisa. Tukielekea international tunakutana na mkali Burna Boy ambaye ametembelea kwenye studio za legendary hayati Bob Marley huko Jamaica, ambapo amepita pale studio na kuweza kurekodi biti ama ngoma mpya ambayo itapatikana sijui siku gani, kama ambavyo anaonekana kwenye video akiwa anasikiliza verse baada ya kurekodi. Tuangalie video ambayo inamuonesha Burna Boy akiwa studio kwa Bob Marley huko Jamaica.
Show.
Showbiz.
Huenda safari yake ya Jamaica Burna Boy ya hivi karibuni ikawa na jambo kubwa alilojifunza baada ya kutembea studio aliyekuwa mwimbaji mashuhuri wa muziki wa reggae the late Bob Marley nchini humo, ambapo tunafahamu pia hivi karibuni amekuwa akisample ngoma zake kali zilizowahi kuhiti, miongoni ni Last Last kutoka kwa Toni Braxton kupitia wimbo maarufu wa He Wasn't Man Enough na Sitting on Top of the World, na hivi karibuni kutoka kwa Brand ambapo ameonekana akijiachia nao katika studio za Robert Nesta Marley OM huko Jamaica. Sasa kitendo cha Burna Boy kuweza kutembelea studio hiyo ya Bob Marley sio kwa mara ya kwanza kwa msanii kutoka Afrika kutembelea katika studio hizo, lakini pia msanii Wizkid wakati anaandaa albamu yake ya Made in Lagos mwaka 2020 alikutana na mtoto wa Bob Marley ambaye anafahamika kwa jina la Damian Junior Marley, na alimsaidia kwa upande wa utayarishaji wa kazi yake ambayo inapatikana katika albamu yake hiyo ya Made in Lagos na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Bless, ambapo yeye alikutana na mtoto wake huyo wa Bob Marley na alimsaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa Burna Boy naye ameenda kuweka rekodi kwa kurekodi ngoma yake nyingine. So far tuendelee kusubiria ni nini ambacho kitatokea kwenye studio hizo za Bob Marley huko Jamaica baada ya kutembelea Burna Boy.
Showbiz.
Bado tuna enjoy mastori kibao ambayo yanahusu burudani kupitia Showbiz za Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera kama Kaizi Wanda Kid. Sasa tuzo ambazo zinafahamika kwa jina la The Headies ambazo tayari rasmi washiriki ama nominees ambao watawania kwenye kategori mbalimbali, majina yameshatoka, na Tanzania kama kawaida tumeendelea kung'ara kwa sababu kule ndani yuko Zuchu, yuko Rayvanny, yuko Diamond Platnumz. Na tukumbuke kwamba hizi ni miongoni mwa tuzo kubwa Afrika ambazo zinafanyika kule nchini Nigeria, na ni tuzo za 17 tokea kuanzishwa kwake mwaka 2006.
Showbiz.
Sasa waandaaji wa tuzo za Headies wameweka wazi majina ya wanaowania tuzo hizo kwa mwaka 2023, huku wasanii watatu pekee kutoka Tanzania wamepata nafasi ya kutajwa mwaka huu. Tuzo hizo kubwa nchini Nigeria zimewaorodhesha Official Zuchu kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka Afrika Mashariki, ambapo anawaniana na aliyekuwa msanii mwenza katika lebo ya WCB Rayvanny, lakini pia huko yuko Eddy Kenzo pamoja na bosi wao Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond ametaja kwenye kipengele cha African Artist of the Year akichuana na The Giant Burna Boy, Marwa Rode, Rema na Black Sherif. Rapa na mfanyabiashara Love maarufu Diddy atatunukiwa tuzo ya heshima kwenye tuzo hizo. Baadhi ya wasanii waliotajwa kwenye tuzo hizo ni The Late Costa Titch, Davido, Drake, Future, Ed Sheeran, Selena Gomez, Asake ambaye ametokea mara 8 katika tuzo hizo na wengine wengi.
Showbiz.
Bado Tanzania tunaendelea kufanya vizuri, lakini tunatakiwa tuendelee kufanya vizuri zaidi kwa sababu kwenye kila tuzo basi huwezi acha kuona jina la msanii kutoka Tanzania. Sasa tuendelee tu kufanya zaidi vizuri, sio kila siku tunakutana na kina Diamond, Zuchu, Rayvanny. Tunatakiwa pia tuwaone na wasanii ambao wako kwenye generation ndogo, ambao wanaanza na wanafanya vizuri, ambao wanakuja kwa kasi, labda tu ukiwazungumzia kina Platform, kina Ronze, kina Dayo, pia nao tuweze kuwaona huku kwa sababu pia ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi Tanzania wanakuja kwa kasi ya ajabu sana. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, kama Kaizi Wanda Kid anasababisha mpango mzuri, mpango mwema, mpango uliokaa bomba kabisa nyuma ya kamera na tunaonekana vizuri, bila kusahau kupakua application ya Platinum Media kwenye Apple Store na Play Store uweze kuona uhondo mwingi wa Behind the Gram kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho ambapo imeanza kurushwa kupitia Zamaradi TV chaneli 413 kila siku ya Jumatano 3 kamili. Mimi naitwa Saleh Classic bwana. Zamaradi TV, mambo ni mengi sana.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.